Akiongea kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma, katibu tawala wa wilaya hiyo Hassan Nyange amesema kuwa kata moja ya halmashauri ya wilaya hiyo ina kesi za mimba 36, hivyo ameomba madiwani kuwasimamia watoto katika kata zao.
Kata tu moja ina kesi za mimba 36. Epepa, majina yameorodheshwa watoto wote kwa majina waliopata mimba kwenye hiyo kata, ambaye mheshimiwa diwani mwenyewe hapa namuona yupo. Ule utamaduni wa kusema kwamba huku swala la mtoto wa kike kupata mimba au kuwa na mahusiano ni kawaida, naombeni tuifute. Halafu mna tamaduni zenu, na juzi nimepita kule nimeziona, mnapita saizi mnachezeshana vingoma vingoma, watoto wa kike wanafunzi vinakatika viuno viko juu. Hapana.
Akitoa takwimu za mimba za utotoni ambazo zipo katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, Godfrey Muholesi ambaye ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Namtumbo amesema katika mwaka wa kiserikali ulioisha mwezi Julai wilaya hiyo ilikuwa na mimba za utotoni 1720.
Katika mwaka huu ambao umeishia mwezi Julai mwaka wa kiserikali tulikuwa na mimba za utotoni zipatazo 1720. Hao ni wale ambao wamejifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pia tunapata changamoto kubwa sana katika hizi mimba za utotoni kwa sababu kulingana na jamii yetu jinsi ilivyo. Cha kwanza ni mila na desturi katika eneo letu ile la Namtumbo ambalo linatupa shida kidogo. Kama kuna vitu viwili ambavyo vipo katika jamii yetu. Cha kwanza ni wanaita ni msondo. Huu msondo unachezeshwa kati ya watoto wa darasa la 5 hadi la 7 hadi wengine form 1. Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa unyago ambacho ni wanafunzi ambao iko form 1 hadi form 2. Katika hivi vitu viwili vyote vinachangia mimba za utotoni kwa kiasi kikubwa.
Kwa upande wao, madiwani wa kata za halmashauri ya wilaya Namtumbo wamesema tatizo la mimba za utotoni kweli lipo na changamoto hii inatokana na shule za halmashauri hiyo hazina mabweni na wanafunzi wanatembea kwa umbali mrefu.
Tuna tatizo kubwa la mimba za utotoni kwenye wilaya yetu, lakini hii ni kutokana na mazingira ya wilaya ilivyo. Shule nyingi ni za kata na shule hizi hazina mabweni. Kwa hiyo watoto wengi wanatembea umbali mrefu kidogo kwenda shuleni, na kwa hiyo kukutana na vikwazo na vipingamizi vingi. Tumeanza kuwa tunachukua hatua, baadhi ya shule zimeanza kujenga mabweni.
Sasa hivi watoto wengi wanashughulika sana na, yani tuseme ni sherehe hizi ndogo ndogo zinasababisha watoto kuharibikiwa, na hasa baadhi wazazi, na huu utandawazi huu unaleta changamoto ya namna hiyo. Wazazi wengi wanatumia mitandao ama shughuli zingine zozote za ngoma zinasababisha watoto hawa kutokuangaliwa na wao kujihusisha na shughuli zile ambazo zinaweza kusababisha watoto kupata ujauzito.